Bado Mungu anaonekana. Mungu anaonekana kwenye mioyo iliyo safi, bila kujali wingi wa watu, bila kujali uchache wa watu. Mungu anaonekana kwa wale watu ambao wana mioyo safi. Na ili muone Mungu sharti uwe na moyo safi, na bila kuwa na moyo safi hakuna kumuona Mungu, hilo halipo. Na sahau, kama huna moyo safi huwezi kumuona Mungu kabisa, huwezi kumuona Mungu hata siku moja. Utaendelea kumuimba Mungu, utamsema Mungu, lakini huwezi kumuona kama una moyo ambao sio safi. Sasa ili moyo wa mtu uweze kuwa safi mbele za Mungu, lazima mtu huyo aulinde moyo, aulinde moyo. Unajua, tunaposema moyo hapa nazungumza na watu waliookoka. Ili kwanza uwe na moyo safi, kwanza sharti la kwanza lazima uwe umeokoka, umetoa maisha yako yote kwa Yesu. Unamwambia Yesu, ingia ndani yangu. Anapoingia ndani yako, anaingia ndani ya moyo wako. Ingia ndani yangu, fanya makao ndani yangu. Sasa anakuwa ndani yako. Sasa anapokuwa ndani yako, sasa moyo wako uendelee kulinda. Sasa utaulindaje moyo? Moyo utaulindaje? Unatakiwa ulinde moyo. Ili moyo wako uwe ni safi, lazima ulinde. Usiwache vitu vingine vikaingia ingia. Unajua kwenye mahali kuna watu wengi, hapa ninyi bado hamjawa wengi sana, kwa hiyo majungu sio mengi. Lakini mahali ambapo kuna watu wengi, majungu mengi. Umekuja siku hiyo umepata neema, ukapata gauni nzuri ya kitenge kama mama yangu pale, tayari wanaanza, leo kavaa mpya. Sasa ikitokea tena wiki nyingine ijayo ukapata neema nyingine, ukapiga pamba nyingine, tayari wanaanza magenge. Unaona, wanasema sema, wanasema sema, hasa kwa watu wenye kwenye makundi mengi. Sasa unapoingiza mambo namna hiyo, hapo unamkosea Mungu. Lakini ili uweze kuwa safi mbele za Mungu, ulinde moyo, usiruhusu vitu vingine vikaingia. Usiruhusu vitu vingine vikaingia. Unajua watu wengi mioyo wanaichafua kwa vitu vidogo vidogo. Kawaida unaposikia vitu ambavyo viko nje na uwezo, usiviingize ndani. Ukiviingiza ndani, maana vinakwenda kukaa kwenye moyo. Sasa ile Mithali 4 mstari wa 10 na wa 23 nasema linda moyo wako. Mithali 4:23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko kitu kingine chochote unachokilinda. Watu wanalinda mali, watu wanalinda fedha, na ndiyo maana unakuta ukiwa mtu mwenye fedha ana ile nyumba anaweka magirili makubwa mpaka na chuma anapolala. Anasahau kwamba hivi umeme ukitokea labda italeta tatizo, atatokaje mle ndani? Ili wazo haliwazi, anawaza zile mali zake alizo nazo. Ukiwa na ng'ombe nyingi unaziwekea zizi kubwa, yani zizi kweli kweli, nalinda. Lakini watu wanashindwa kulinda moyo. Sasa kwenye moyo ndiko zinakotoka chemichemi za uzima, ndani ya moyo. Kwa hiyo unatakiwa ulinde moyo kuliko kitu kingine chochote. Maana ni kwamba hata fedha, hata mali na vitu vingine vingi wanavyovilinda watu, moyo zaidi. Ulinde moyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima, ndani ya moyo. Wako watu wanaweza kuambia kwamba fulani ana moyo mzuri. Ukimuuliza ni kwa vipi? Ni kwa sababu alikupa kitu fulani. Yule ana moyo mzuri kwa sababu alikupa kitu fulani. Yule ana moyo mzuri kwa sababu alifanya kitu fulani. Moyo mzuri. Lakini sasa tunachokizungumza mahali hapa, moyo unaozungumza mahali hapa ni ule moyo wa mtu aliyeokoka ambaye ametoa maisha yake yote kwa Yesu ili ayatawale. Hasa huyo sasa ndio anatakiwa aulinde moyo, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Sasa mtu aulindeje sasa moyo? Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Chemichemi zikisha katika, uzima haupo. Vyanzo vya maji ukilima kwenye kule kwenye vyanzo vya maji, hatuwezi kupata tena maji walioko huku chini. Maji hawezi kupatikana, maana wameharibu vyanzo vya maji. Sasa kwenye chemichemi Sasa ukianza, tumeambiwa kwamba ndio kutokako chemichemi za uzima. Sasa unaposhindwa kulinda huko, maana ni kwamba hakuna uzima. Uzima hakuna, maana chemichemi zimeharibika. Sasa mtu aulindeje moyo? Tunaulinda moyo kwa kuliweka neno la Mungu ndani. Kwa kuliweka neno la Mungu ndani ya huo moyo. Katibu wetu akatutangazia kwamba Ijumaa tano, Ni Jumatano ndio mna mafundisho, si ndio? Okay. Ijumaa tano siku yetu ni Ijumaa. Ijumaa ndio tuna mafundisho, Jumatano sisi tuna maombi. Tuna vice versa. Sasa hiyo Jumatano ya mafundisho maana yake ni kwamba njoo ukusanye, weke ndani ya moyo. Kama huna andiko hapo, maana yake ni kwamba ni hatari. Na unaweza kukuta mtu mzima ukimuuliza Yohana 3 mstari wa 16 inasemaje? Tutaanza kuangalia. Yohana 1 mstari wa 12 inasemaje? Tutaanza kuangalia. Yaani hajui, na mstari midogo midogo ambayo lazima mtu awe anaijua. Sasa jiulize, mtu kama huyu hajui chochote, ndani ya moyo wake kumejaa nini? Kama neno la Mungu halijajaa ndani ya moyo wako, yaliyo ulioyajaza humo ndani unayajua wewe. Na ndio maana moyo wako sasa haueleweki eleweki, na hata uzima wa kimungu ndani yako haupo. Lazima uliweke neno la Mungu ndani yako. Zaburi ya 119 mstari wa 11, hiyo ni aya kwa moyo. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo unapokuwa umeliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, huwezi kumtenda Mungu dhambi hata siku moja. Neno la Mungu, nazungumza umuhimu wa neno la Mungu ndani ya mwamini, ndani ya mtu aliyeokoka, ili aweze kuwa ni safi moyo wake mbele za Mungu. Lazima ujaze neno la Mungu ndani ya moyo wako. Nimeliweka neno lako, nimeliweka moyoni mwangu, nimeweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo neno la Mungu napokuwa nimeiweka ndani ya moyo wangu, siwezi kumtenda Mungu dhambi hata siku moja. Kwa sababu gani? Lile neno liliomo ndani, ninapotamani kufanya kitu ambacho kiko kinyume ndani yangu, neno sasa inatibuka, linaniambia hiyo haitakiwi. Nikitaka kufanya kitu fulani, linatibuka. Na mtu ambaye amejaza maneno ya Mungu ndani ya moyo wake, yaani kingo zote za moyo yamejaa maneno ya Mungu, umbea unapotaka kuingia ndani yake, moyo unasema no chance, hata kama shule hujaenda, nafasi hakuna ya kuingiza nini? Umbea. Hakuna nafasi ya kuingiza uchoyo, hakuna nafasi ya kuingiza mawazo mabaya, hakuna. Maana kingo zote yamejaa maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yakijaa ndani ya moyo wa mtu, anafanya mambo makubwa mpaka watu wanashangaa. Yakijaa maneno ya Mungu yakijazwa ndani ya moyo wake, anaweza kufanya vitu mpaka watu wakashangaa, wakabaki wanaulizana, hivi imekuwa kuwaje? Sio yeye, ndani ya moyo wake yamejaa maneno ya Mungu, na hayo maneno sasa ndio ilikuwa inatibuka moja baada ya nyingine, inatibuka moja baada ya nyingine. Tuna nafasi leo tunakwenda kumtegemeza mchungaji wetu. Wale ambao ndani ya mioyo yao wamejaza maneno, Biblia inatuambia kwamba tuwatangulize wengine. Unaona sasa? Sasa ninapotibuka neno ndani ya moyo wangu niwatangulize wengine, sema ala, hata kama nilikuwa nimejisahau, kumbe nifanye. Na unapotaka kufanya kitu chochote, hakikisha unashirikisha Mungu, unahusika na Mungu. Sasa kama huna neno la Mungu, ukisema kwamba hebu chunguza ndani ya moyo wako, unaona nini? Nifanye nini? Naamini katibu wetu alitangaza vizuri muda mrefu sana, akaelezea juu ya jambo hili. Maana ni kwamba ili kupata nafasi ili uendelee kumuuliza Mungu, nitafanya nini? Na hapo ndipo tunaanza kuonekana watu ambao tumejaza neno la Mungu ndani yetu. Lile neno liko ndani ndio linafanya kitu ndani ya mtu. Kuna kanisa letu moja, mtu mmoja akasukumwa na Mungu. Na Mungu hawezi kusukuma wewe kama huna kitu ndani ya moyo wako, maana anagusa kwenye ile neno ndio linatibuka. Yule mtu alichokifanya akasema anataka kushukuru Mungu kwa mambo Mungu aliyomtendea. Akamuuliza Mungu, nitafanya nini sasa katika nyumba yako? Nitafanya nini? Yule mtu akamuuliza Mungu, anataka Mungu amwambie utafanya nini. Yule mtu anasema kwamba akamwambia aongeze vyombo kanisani. Yule mtu alinunua vyombo vya milioni 30. Na lile kanisa vyombo vilikuwepo ni zaidi ya hizo.
Vilikuwa vikubwa vingi, akaongeza vingine vya milioni 30. Ukienda hapa unaona kama ni uchafu. Kuna hizo feedback ziko 4 kama sio 5, zimetandazwa mpaka huko kote, zimezingira nini ile madhabahu. Kuna spika zingine zimesimama kwenye stendi tatu tatu huku na huku, acha na hizo zingine walizokuwa nazo hapo. Hizi wireless kila mwimbaji anaimba na ya kwake. Sasa kama sio neno la Mungu lilotibuka ndani, kamwambia fanya, akafanya. Angekuwa hana hilo neno la Mungu ndani yake, angeweza kuangalia yale ya kwake kwamba milioni 30 sio hapa, lakini akatoa. Kwa sababu gani? Neno la Mungu lilikuwa ndani ya mtu, linamhimiza kufanya mambo ya kimungu, na anafanya kama vile ambavyo anasukumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao mioyo yao iko safi, anafanya kwa moyo wa kupenda. Yaani hajilazimishi tu, anafanya kwa moyo wa kupenda. Yaani anafurahia anapofanya lile tendo, anafurahia anapofanya lile jambo, moyo wake unafurahi, moyo wake unashangilia, na anatoa kwa moyo mweupe kabisa, na wala hajuti hata siku moja. Moyo ili uwe safi, lazima neno la Mungu liwe ndani yake. Ayubu sura 22 na ule mstari wa 22. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Na maneno yake Mungu uyaweke katika moyo wako. Hapa tunatafuta ili moyo uwe safi, ujawe na maneno ya Mungu ndani. Na hapa tunapata mafundisho ambayo yanaeleza maneno yanayoeleza kwamba tuweke neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Ayubu naye anasema hivi, tuweke maneno ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Lakini katika ile Yeremia sura ya 15 mstari wa 16, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Maneno ya Mungu tunayala, na tunapoyala lazima tuyameze. Yanapomeza yanaenda, yanaingia ndani. Maneno ya Mungu, ule maneno ya Mungu. Na unapokula maneno ya Mungu, wewe angalia, unaweza kumpata mtu ameokoka wiki moja ambayo imepita, kwa sababu ana kiu sana kujifunza maneno ya Mungu, unakuta ana viwango vikubwa kuliko wewe miaka iliyopita. Hujifunzi neno la Mungu, husomi Biblia, hutafakari ukuu wa Mungu, hufanyi kitu chochote. Sasa unashangaa mtu wa juzi tu anapiga hatua kuliko wewe. Sasa ni vizuri sana tuwe na maneno ya Mungu ndani yetu. Lakini ile Ayubu sura 23 mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 12 nasema, lakini yeye aijua njia niendayo, akisha kunijaribu nikatoka kama dhahabu. Mguu wangu umeshikamana na hatua zake, njia zake nimeishika, wala sikulegea, wala sikukengeuka, sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Anasema sasa, nimeyatunza maneno ya kinywa chako zaidi ya riziki yangu. Pointi yangu iko hapa. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Kwa maana yake ni kwamba maneno ya Mungu unapokuwa umeweka ndani ya moyo wako yawe zaidi ya riziki yako, yawe zaidi ya mambo mengine unayofanya. Neno la Mungu, na neno la Mungu linapokuwepo ndani yako ndio linakuongoza ufanye lipi, uache lipi. Neno la Mungu. Neno la Mungu likiwa ndani ya mtu, akasukuma na ile nguvu ya Mungu ndani yake, inamsukuma kufanya yale ambayo ndani ya moyo wake yamo. Neno la Mungu likiwemo ndani yetu ndio linatuongoza tufanye nini, tuseme nini, tutende nini. Tuko hapa, tumekuja leo ili tumtegemee mchungaji. Inawezekana wewe huenda hata habari huna. Unaona sasa? Lakini kwa sababu unajua ni kitu gani ambacho unapaswa nikifanye, unamwambia Mungu, nataka nilenge shabaha, nataka nami nipate baraka, maana tutatoa na mchungaji atatuombea, na mama mchungaji na familia yake watatuombea. Sasa zile baraka unasema na mimi sitaki kuzikosa zile baraka. Na Biblia inasema kwamba ni heri kutoa kuliko, Biblia inasema ni heri kufanya nini? Ni heri kutoa kuliko kupokea. Sasa tunapokuwa tumetoa, sasa anaanza kutuombea baraka, na anapotamka kitu baraka juu yetu, ni kweli zile baraka tunazipokea.
Na ndio maana mtu anayejua ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa. Ni heri kutoa. Na hapo mtu anapotoa wala hapungukiwi. Hapungukiwi kabisa. Unaona suti yangu niliyoivaa? Iko vizuri au iko vizuri? Iko vizuri, hata usiseme nimeshaona. Nimejiona mwenyewe iko vizuri. Hii suti sijui shilingi ilinunua shilingi ngapi, ilishonewa wapi. Mimi niona tu ninaletewa kwamba hiyo zawadi yako. Sababu mtu mwenyewe alileta kimwangalia. Kwanza walikuwa wamenificha ficha hivi hivi. Sasa baadaye nikaja kujua, ala, sana shanga yani yule. Kumbe neno la Mungu ndani yake lilikuwemo, likamsukuma fanya kitu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Leo ukiniona kwamba nimependeza, tayari baraka nazipata yule mtu. Uko hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine ambaye ana moyo mbaya, yaani mwingine ataanza kujisifia kwamba unaona, ile suti nimenunua mimi, ile ni mimi nimenunua. Huyo mtu hawezi kupokea kitu chochote. Unapofanya fanya kama kwa Bwana. Na unapofanya kama kwa Bwana kulingana na ule msukumo wa kimungu uliomo ndani yako. Hiyo unafanya vitu vya namna hiyo. Na unapofanya huwezi kupungukiwa hata siku moja. Mara nyingi watu wanashindwa kufanya kwa sababu ndani ya mioyo yao neno la Mungu halimo. Lakini kama limo lile neno likamsukuma kufanya yale ambayo anatakiwa yafanye, hayo mambo yanaleta nini? Matokeo mazuri katika maisha ya huyo mtu. Na tunaposoma katika kitabu cha Ezekiel ile sura ya 2 mstari wa 8 mpaka tunaenda sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8, tunaona Ezekieli akimwambia Mungu kuwa alile gombo. Utasoma mistari ni mingi, utasoma kuwa alile gombo. Gombo ni neno la Mungu, naye anasema lilikuwa ni tamu kama asali. Ezekieli huyo anasema alikula neno la Mungu, anasema neno la Mungu lilikuwa ni tamu kama asali. Maana ni kwamba asali, jamani, asali ni tamu kwa kweli. Asali, mtu akichoja kidogo kidole hiki, akilamba, akirudi mara pili atapeleka viwili, mara tatu mpaka mwisho ataanza kuchota kwa ajili ya ule utamu wa asali. Sasa neno la Mungu ni kama asali, kama asali. Sasa maana yake ni kwamba ulisome neno la Mungu likae ndani ya moyo wako, maana hilo neno ndilo ambalo linafanya moyo wako ulindwe, ukae safi bila tatizo lolote, na hilo neno ndio linalokuongoza. Unajua kila jambo tunalolifanya tunanukuu kwenye Biblia, kila jambo. Na tukifanya sawa na neno la Mungu, maana yake ni kwamba tunalenga shabaha, tunafika ambako tunatakiwa tufike. Kwa hiyo neno la Mungu iwe ndiyo dira yetu. Sasa mambo yanachafua moyo, mambo ambayo yanachafua moyo, nijitahidi kwenda haraka haraka ili nimalize kwa muda mwafaka. Mambo ambayo yanachafua moyo, mambo ambayo yanachafua moyo. Yapo mambo mengi ambayo yanachafua moyo, lakini nitasema tu baadhi machache ambayo mkina hata wewe unayafahamu, machache tu, lakini yako mengi ambayo yanaweza kuchafua moyo. Lakini jambo la kwanza ni mawazo mabaya. Mtu anaweza akawaza mawazo mabaya kwa mtu. Hayo mawazo mabaya ambayo unayawaza yanauchafua moyo. Kwa hiyo maana ujihadhari sana kuwaza kitu ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu. Usiwaze mabaya kwa mtu yeyote. Usiwaze kitu ambacho ni kibaya bila kuwa na uhakika. Bila kuwa na uhakika. Lazima na kitu unapotaka kukifanya uwe na uhakika. Unajua watu wengine wanachukiana, anaweza kuambia mambo fulani fulani, nasi kama watumishi wa Mungu, mtu anakuambia yule fulani, yule ni mlevi, yule ni mlevi kabisa, ni mlevi, ni mlevi, ni mlevi. Sasa nawe bila kuchunguza tayari unaitisha wazee, wazee njoni, njoni ni mashema tukae. Taarifa ni kwamba fulani ni mlevi. Haya, wote wanasema nakubaliana ni mlevi, mlevi, na mlevi sijamjua. Tumsemesha ushirika meza ya Bwana. Je, tulichunguza? Tuna uhakika? Kumbe ni mawazo mabaya kutoka kwa mtu fulani akawa najisi watu wote. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika na ile jambo kama kiongozi, uhakikishe kwamba je, ni kweli alilewa, na mnamuuliza. Niweza kushuhudia tendo fulani, mtu mmoja akawa akadumisha kwamba mzee wa kanisa fulani ni mlevi, akalidumisha sana, akalidumisha sana. Sasa baadaye ilipodumishwa namna hiyo, baadaye tukawa tumekaa ili kulizungumzia hilo jambo. Sasa mimi nikauliza, nikasema jamani, hebu tupate uhakika kwa huyo mtu mwenyewe ambaye anasemwa naye anasema. Sasa yule mtu akaitwa kuulizwa, mzee wa kanisa huyo alipoitwa kuulizwa, anasema hizo habari alisema fulani. Sasa watu wakaanza kuangaliana, maana ni kweli sina siti, kwa hiyo nakuja kupata upepo huku. Sasa akadumisha kwamba eti alilewa.
Yule mtu tukamwambia kwamba unafanya vitu ambavyo ndivyo sivyo. Yule mtu anamuuliza, je, ni alikuta ninakunywa au? Akasema hapana, nilikuta tu amekaa mle ndani, lakini
Yule jana na leo na kesho na hata milele na milele yote. Tazama Baba, niseme nini hata wakati huu mzuri? Jinsi gani Baba umegusa mioyo ya watoto wako wa kike na wa kiume kwa furaha Bwana, wamegusa katika vile walivyokuwa navyo katika maisha yao, wakaona ni vema wahusike na familia hii Bwana. Nami niseme nini uliyenichagua niwe mtumishi wako hata leo? Niseme kwa lugha gani njema watoto wako wapate kujua ya kwamba ninayo furaha tele? Baba, wewe wajua yote. Wakati huu mwema Bwana, naalika ukuu wako, mamlaka yako, uweza na nguvu, mibaraka tele ikashuke juu ya watoto wako. Tazama Baba, katika mapato yao, katika biashara, mashamba, katika ajira na kazi mbalimbali wanazozitenda Bwana, uwaonekanie, wainue, wabariki. Nami nakwenda kinyume na yule adui alaye chuma ulete, wizi, majambazi, vibaka, wadokozi wanaweza kudhuru na kuharibu mali zao, wakapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiwe ulisema kwamba mkinijaribu kwa njia hii ndipo mtaona baraka kama mvua ya masika. Nami sasa nayafungulia madirisha yako ya mbinguni yakashuke juu ya watoto wako, kila mmoja asione kupungukiwa, bali akaona kuzidishiwa maradufu kama neno lako linavyosema. Asante kwa kuwa Baba umeiweka amana hii mbele yangu, nipe sasa kusimama zaidi katika huduma uliyoiweka mbele yangu Bwana, nikaitende kwa furaha. Baba, asante hata kwa mtumishi wako uliyempa maono haya kwa ajili ya kuchangisha huduma hii. Ninaamini Baba umegusa moyo wake, na ninauliza baraka juu yake, juu ya familia yake, juu ya kila tendo litendalo Baba, likapate kufanikiwa. Asante kwa kuwa wewe ni mfalme mwema usikiaye. Asante kwa kuna jibu yale tuliyoyaomba na hata yale ambayo hatuombi yakapate kibali mbele zako sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. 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 Kiukweli nakosa la kueleza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Mungu awabariki sana sana sana. Kama ambavyo nimekwisha sema, niseme tena, Mungu awabariki sana katika kazi zenu, katika kila mnachofanya, na naamini Mungu ataenda kutenda. Zaidi ya yote niseme kwamba kila aliyeguswa hataona alipungukiwa kamwe katika kila alichokifanya kwa ajili ya familia hii. Nami naahidi kabisa kuomba usiku na mchana pasipo kuchoka mpaka Mungu afanye vile ambavyo hamkuvitarajia maishani mwenu. Nasema tena, Mungu awabariki. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Mungu ni kuacha tu jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sina hata la kusema. Mungu awabariki kila aliyetoa kwa ajili ya familia hii. Naomba akabarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata aliyekuwa na biashara ndogo ikainuliwe. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kusema kweli, mimi mwenyewe sina la kusema. Mungu awabariki mlivyotoa, mkabarikiwe vijijini na mijini.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki. Amen.
Yule jana na leo na kesho na hata milele na milele yote. Tazama Baba, niseme nini hata wakati huu mzuri? Jinsi gani Baba umegusa mioyo ya watoto wako wa kike na wa kiume kwa furaha Bwana, wamegusa katika vile walivyokuwa navyo katika maisha yao.